Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumanne Agosti 29, tunauaga mwezi mdogo mdogo huo, na kwenye magazeti yetu leo ni mimi David Felicia D7 mzee wa Zengwe na ndugu zangu Ali Mpuju, Ali Mpuju Miamo
Naam, naam, naam. Miamo Ali
Ali
Upuju,
Upuyu.
Upuyu.
Betha Kigoli, binti Kigoli, Betha Mswaga kwenye upande wa michezo, lakini tunaye Mkunga Abdullah Mshindo, Abdul Mkenge huyo,
Upuyu. Mm. Mlimbwende.
Big Daddy.
Big Daddy.
Big Daddy.
Big Daddy.
Amepata jina lingine la kizungu.
Big Daddy. Lakini tunaye wa kuchonga Msudani, wa kuchonga Leila Mary.
Leila Mary.
Leila, wa Sudani wenzako bado wapo Muhimbili?
Bado wapo, bado wapo.
Basi nikualike hapa na nina magazeti matatu: Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na Habari Leo, gwiji la habari.
Gwiji la habari Tanzania.
Kwa kwanza anasema nyuma ya pazia kwa mabilionea wa shahada. Anasema mageuzi mambo matano yaibeba Stamico kutoka Shimoni. Habari nyingine anasema uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Na nukuu hapa Zitto Kabwe anasema msimamo wetu, mapendekezo yamekwisha kutolewa na kikosi kazi. Tunachotaka sisi ni kutolewa kwa ratiba ya utekelezaji wa jinsi ya kukwamua mchakato wa katiba. Haya mengine waziri anayozungumza ni mambo yanayochelewesha mchakato na kukinzana na maagizo ya maelekezo ya rais. Habari nyingine anasema Amringi Macha anasema jambo la msingi wananchi wanaweza kuelimishwa juu ya jambo linalokwenda kufanyika.
Nzito.
Katiba ni ya wananchi, hivyo lazima wananchi wapate uelewa wa kutosha juu ya hilo jambo. Katiba si ya kikundi cha siasa wala dini. Habari nyingine anasema John Mnyika naye anasema rais wakati akitoa kauli ya kuondoa zuio la mikutano ya hadhara alisema mchakato wa katiba mpya utaendelea na akaahidi kuunda kamati ya rais. Hakusema anaunda kamati ya kutoa elimu kwa miaka mitatu. Mambo mazito kuelekea katika nafikiri uchaguzi, kwa hiyo watu wanadai
Uchaguzi.
Watu wana trokti, wana trokti.
katiba mpya. Habari inasema baada ya Samia kuwaka mapya yaibuka, mapya yabainika, upigaji mamilioni shilingi milioni 50 hiyo.
Unajua tumeshazoea kipindi cha hayati John Pombe Magufuli ndo kulikuwa kuna haya mambo ya kutumbua tumbua. Unakumbuka nilisema kwamba kutumbua sijui ni lugha ambayo kidogo ni kali, lakini ni rasmi kwa sababu tumetengeneza
Ni lugha rasmi.
Katumbuliwa huyo, mtumbue.
mazingira hiyo, lakini nadhani kutumbua ni kidogo ni lugha kali. Mtu alishafanya kazi, alishafanyaje?
Sasa kwani kutumbua tusi?
Kutumbua si jipu, kutoa kama uchafu au kitu fulani.
Okay, tusi.
Sisi ndio uchafu. Wewe katika mfumo wewe unakaa kama mchafu,
Mtu kama
Yaani jipu limeshaiva,
wanakutumbua.
sasa naona kama ilivyokuwa kauli mbiu kwamba kazi iendelee, naona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza hilo swala la
linatakiwa kutumbuliwa. Sijui umeelewa Leila?
Kwa hiyo mtu akitumbulia tuseme kazi iendelee.
kutoka.
Inakuwa ni ngumu.
Sasa unaona sasa hivi hawasemi kutumbuliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna baadhi ya viongozi mkoa wa Mbeya na mikoa mingine kama mitatu minne hivi wanafanya wana watu wao, yani wataalamu wa TEHAMA, na wanatengeneza risiti, wanachukua ushuru, wanafanyaje, alafu zile pesa wanagawana.
Inakuwa ni ngumu.
Mambo ya Dar es Salaam hayo.
Kwa hiyo wamebainika. Na wenyewe wanavyosema ni kwamba alikuwa hawajaanza kufuatilia sasa hivi baada ya Mama Samia kusema juzi, lakini hii ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa tangu siku za nyuma. Kwa hiyo nadhani
Watoza ushuru wao
Sawa,
watoza ushuru
wametengeneza mipango yao.
anasema ndoto.
wanagawana, mnashangaa kila siku mjini watu wana marenji tu, wana manini, mashangazi.
Mashangazi wenyewe mashangazi.
Sawa, anasema Balozi Siwa mkurugenzi mpya idara ya usalama.
Hiyo ni nafasi ambayo ni nyeti sana katika nchi. Kwa binafsi mimi ndio maana naelewa mnakaa miezi mitatu, miezi sita, anaondolewa mtu huyu, anakuja mtu mwingine.
Hii panga pangua hiyo.
Kwa sababu mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 8.
Panga pangua hiyo.
Huyu anaweza kuwa mtu wa pili ama watatu. Yeah. Kwa binafsi mimi sishtuki na hiyo panga pangua ya mkurugenzi mkuu wa idara
Sawa.
Kwa idara ya usalama ya taifa.
ya usalama PISI.
Sawa, kichwa ponza DC Dedi Mtwara kufutwa kazi, upinzani wazidi kukoleza moto, watoa sababu zao. Basi nimalize hivyo na gazeti la Mwananchi, na nikamate Nipashe Mwanga wa Jamii.
Jamii.
Anasema Samia ateua mkurugenzi mkuu mpya usalama taifa, ndio habari ambayo nimetoka kusoma.
Ya.
Katiba mpya, msimamo mpya serikalini, washtua upinzani wacharuka, wanasheria walonga.
Habari hiyo hiyo.
Habari zaidi ni ukurasa wa pili. Anasema mtuhumiwa Panyarodi aua mjomba anywa damu.
Machame hiyo.
Kijana Mflei Show atuhumiwa kuwa mshirika wa uhalifu wa mitaani jijini Dar es Salaam.
Kilimanjaro hiyo.
Panyarodi. Panyarodi.
Huo mzigo bwana umetokea Machame.
Machame hiyo ni
Ya jamaa ametoka amesema
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
anaenda kwa anko wake anaitwa Amfley.
Okay.
Kaenda pale kwa anko bwana mambo. Anko shikamoo.
Eh.
Marahaba anko, vipi anko?
Anango.
Ah, anko nimekuja bwana, nilikuwa nataka hela kidogo. Anko bwana mimi nimejipiga piga anko sina kitu bwana. Anko niambii kitu.
Hey, bwana
Ah, katoa panga.
Ah,
we.
Eh.
wamejifungia ndani.
Anko bwana katolewa panga, anko la mtaa.
Kweli
Jamaa anamuungia huyo kama
Ah, ah.
Ah,
mwizi.
kamkimbiza
Sasa anko anakimbia anapiga, jamani njooni
Mayowe.
mayowe.
mnisaidie, njooni mnisaidie.
Ehe.
Ah, jamaa ameenda basi kwenye kukimbia kaenda akateleza.
Mama yangu we.
Mama
Kwenye kuteleza jamaa ndo ameenda pale
Akamkata.
kamalizana naye jamaa afu kaanza kuinywa ile damu yake.
kuinywa damu.
Ah, watu wenye hasira kali wenyewe wameenda pale bwana, ah, wamempiga mshikaji yule.
Hawajauliza yani.
Mpaka jamaa anaondoka pale kupelekwa hospitali.
Mm.
Jamaa naye amekufa njiani.
Pale pale.
We.
Njiani.
Sema Abdullah, hii inaonekana inaweza ikawa ni matatizo ya upungufu wa akili ya.
Sio afya ya akili.
Afya ya akili.
Afya ya akili tulikuwa
Ni afya ya akili.
Mm.
tunazungumza jana.
Ya. Yaani kwa hiyo kwa sababu unajua kuna matukio ambayo yawezekana, unajua si kwamba labda kuna ukichaa umekujia faster, muda mwingine hata hizi dawa dawa hizi wanaita marujuana hizi ikizidi kichwani inaweza, kwa sababu ile
Mm. Mm. Mm.
Madawa ya kulevya.
unajua madawa ya kulevya
Au mpepe.
Ndio.
ile wenyewe wanaita nundu siku hizi. Lugha mpya wanaita nundu. Kwa hiyo nundu bwana ikizidi kuna muda, alafu wanakwambia ile watu
Ndio.
Si unajua kitu kikiwa kinataka kuhalalishwa kinatengenezewa mazingira fulani, kinapewa jina fulani hivi
wananuia.
Kwani wallahi atakayehalalishwa?
la kutoshtushwa.
Unajua ubaya Leila ubaya unaweza kukuta mimi sina Abdullah hivi, si ndivyo?
Kwani kuna mazingira kutaka kuhalalishwa? Mm.
Unaweza kukuta mimi na Abdullah tumegombana leo, si ndivyo?
Ndio, kuna njia.
Mm.
Abdullah mimi ikaa imeenda, hata kama Abdullah yeye kaja bwana upuju mi yameisha, tuendelee na maisha.
Mm.
Lakini unaweza kukuta bwana mpepe au nundu ukakaa wiki yule jamaa bado sikashati ya nia iko hapa tu kichwani.
Anakuzunguka kichwani.
Ndio.
Alafu yule anakuja anashtuka baadaye. Kwa mfano kama wale wa Salima wasingemkuta na kumjeruhi naye mwenyewe, ungekuta baadaye ndo anakuja anashtuka kwamba
Mm.
Anajuta, hey, kumbe nimefanya nini?
hii nimefanyaje? Kwa muda mwingine ni afya ya akili.
Kumbe nimemuua anko.
Jamani, vijana na watu wote wazingatie afya ya
Na ingekuwa iko hai hiyo kesi yake ingekuwaje?
Kwa hiyo hawa mi angalizo wanaotumia sana nundu hizi mpepe jamani.
akili jamani.
Mpepe, Devi, kama unakaa nao
Tahadhari, tahadhari.
Kama unatumia tahadhari.
karibu. Kama unakaa nao karibu.
Mimi wanangu wengi wanatumia sana mpepe.
Wanatumia.
Wana wengi mpaka kitaani. Unajua mimi na utaratibu mmoja. Sawa, mimi situmii. Lakini kama nikipitaga pale mtaani, wana vipi inakuaje bana? Naunga hii. Unajua wale jamaa wanapendaga maisha hayo. Ukipita kitaani
Basi watu wa
Sasa
unaunga buku,
usalama wasipate shida.
Devi, mimi nashangaa.
unaunga buku mbili.
Dembe nitazame.
Wasipate shida watu wa usalama.
Jamani, jeshi la usalama mnaoshughulika na masuala ya ulinzi, David Felician kutoka Manara TV
La polisi. Marafiki zake wapo.
So wezi wale.
anawafahamu wa watu, shida sio
Wanafanya kitu ambacho ni kinyume na sheria.
anawafahamu wa watu.
Nani wanaye?
Kwa hiyo mnaweza mkamfuata gorofa 5 tu hapa, ama mnaweza mkanitafuta mimi, mkinipata mimi mmempata David Felician mzee wa Zengwe, basi atawasaidia kuwapata.
No.
So wala hawajengi makazi, wanapita wale.
Unajua uzuri, uzuri. Umesikia David Felician? Uzuri wa mapolisi huwa wanasema hivi, twende ukalisaidie jeshi.
Ndio tukalisaidia tu jeshi la polisi.
Ndio unaenda.
Kwa hiyo na hii ndio ya mwisho, sio kama Devi wewe utakuwa una hatia.
Twende ukalisaidie jeshi la polisi.
Hapana, wewe una hatia.
Ila watakuchukua.
Na kuwasaidia.
Unaenda kusaidia jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Na mimi na uhakika.
Nguvu kazi ya taifa inapotea.
Twende samani kaka, twende ukalisaidie jeshi la polisi taratibu,
Wanapita.
Na mimi nina uhakika Devi.
lakini ndo unaenda.
Tena wanakubembeleza kabisa.
Na mimi nina uhakika Devi. Unao marafiki wengi.
Mapolisi.
Wengi unao.
Mimi sina hata mmoja.
Sawa.
Wengi unao.
Kwa kweli.
Habari ya mwisho anasema wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito wapewa angalizo.
Mungu wangu.
Unasema?
Bertha Mswaga,
Eh,
Fragile.
unatumia Flagyl?
Flagyl.
Tume.
Ah, hiyo niliipitia hiyo daktari.
Sana sana, msubiri kwanza, subiri kama hujaongea.
Aongee mtaalamu.
Sana sana. Sana sana.
Ehe.
Hiyo inamhusu Leila Mary Na Betha.
Na nene ndio maana
Mimi ukaniambia natumia Flagyl kuleta ujauzito, maana hapo mimi ipo mjamzito.
Inaweza pia ikamuhusu. Naomba ni clarify. Hili swala linaweza likamuhusu Mkenge na
Mkenge,
Mimi nashika
likanihusu mimi kwa
Devi
ujauzito.
sababu no, kuna wakati hivyo wewe ndo unaenda pharmacy, unapitoka mguu wa kwanza mpaka wa pili, unamnunulia mtu unamnywesha.
unamnunulia.
Kwa hiyo subiri, kwani mimi naambia kunywa, namwekea bastola kunywa.
Ni kweli.
Mimi ameniagiza,
Unamconvince mpaka anakunywa.
Wapo
Alafu
alafu mjumbe auawi.
Mkenge, wapo.
Mkenge anataka kusema Leila, unaweza wewe ukakaa mnashauriana.
Unashiriki pia.
Mnashauriana.
Oh, akanunue Flagyl.
Tena nisikize, umesikia?
Bwana mimi panga bwana.
Chupa moja.
Tena kwa mkunga. Sijui lakini Mama Drogba anisamee, sina uhakika, lakini kwa mkunga ana mazingira makubwa kwa sababu unajua ana mke.
Ana mke.
Kwa hiyo hataki kuharibu mazingira fulani
Ndio.
Mazingira.
hivi. Kwa hiyo utakuta ile bwana unaniharibia kwa mke wangu.
Mimi na familia kwani hujui?
Ushafahamu mke wangu mimi akijua nina mtoto
Ulikuwa hujui siku zote. Kwa hiyo hili linamhusu kila
Itakuwa balaa.
tatizo.
mtu.
Mimi hainihusu hiyo.
Tatizo.
Linamhusu kila mmoja.
Kwa Flagyl ni mchezo mzima.
Kila mtu linamuhusu, kila mtu awe mlinzi wa mwenzie.
Sasa anasema wapewa angalizo.
Mnasikia mmepewa angalizo huko.
Wapewa
Daktari bingwa huyo alikuwa anaongea na waandishi wa habari na ile wiki iliyopita alizungumza kuwa yani kuna baadhi hasa hasa wanafunzi wa chuo wanakuwa na matumizi makubwa, halafu wanaenda tu pale
Mkae mkijua.
Funzwa
pharmacy wanakuambia naomba Flagyl bila kufuata maelekezo, anaenda anajinywea vidonge 9. Hasa ile inapelekea athari, na daktari anasema inaweza kupelekea ukakosa nguvu za macho,
kwa muda mchache. Uono.
Lakini
lakini ile ile inakupelekea mwili kufa ganzi, ubuju.
Ni ku overdose.
Kwa hiyo ni vyema
ni dawa ya matumizi
Hiyo Flagyl.
Flagyl
mengine.
Maanake hapo unaji overdose, itatoa reaction nyingine.
unajioverdose. Kwa hiyo unaenda bwana, una kamemba kako, unaenda pale bwana, naomba Flagyl, ufuate maelekezo. Sasa ushakuwa mkunga tena, unachukua unakunywa bila maelekezo.
Lakini hapo Felician mzee wa Zengwe, wewe hapo tulipokuwa tunazungumzia mpepe ulizungumza wewe utumii, si ndivyo?
Sawa. Ndio. Ndio. Niambie. Ndio.
Besa wewe hujawahi kutumia Flagyl. Besa hapa tuambie ukweli.
Hajawahi.
Udadadeki.
Flagyl nilitumia wakati naumwa tumbo.
Sawa, tuendelee.
Tumbo la kuhara.
Wewe
Tuendelee.
Ila sio kwa njia hizo.
basi bwana. Basi bwana.
Tumbo, subiri.
Sio kwa njia hizo.
Tuendelee. Basi.
Kwa njia hizo.
Kwani subiri.
Besa, tunashukuru.
Subiri, kuna mimi najua kuna Flagyl. Tena leo ndo nimekuja kujua kama Flagyl inaweza ikatibu tatizo lingine. Lakini kuna vile vitu vinaitwa P2.
P2 pia
Ni nini?
Hiyo ni controlled pills hizo.
ni hiyo ni kama hiyo hapo na matumizi yake. Sema ile inakuwa ni tofauti kidogo tu. Ile unatumia siku 3.
Ile unakunywa unaweka ukeni.
Ile
Unainywa.
Mkunga,
unainywa.
Ile unaweka ukeni inaitwaje?
Ile ni dawa ya
Sikiza mkunga.
Ile da.
kutoa mimba.
Ndio inaitwaje?
Mkunga.
Inaitwaje?
Ehe. Hiyo jina sifahamu.
Hiyo ya kutoa, ya kuweka ukeni ni nani
Abdul.
Ni dawa ya
sio, ni ya kutibu infections tu za kawaida.
Yaani hapo unazungumzia huyu anachokizungumzia na wewe tofauti.
Ujue huyu ni mkunga ujue kuliko wewe.
Huyu ana vitu. Huyu ana vitu unajua
Tupe Betha.
Subiri nikueleweshe kitu kimoja.
Leila. Huyu mkunga unajua kwenye mambo haya.
Tueleweshe.
Kuna
Subiri nikueleweshe kitu kimoja. Unachozungumzia Leila ni kipo na anachozungumzia mkunga ni kipo.
Hebu wape experience yako jinsi unavyofahamu.
Kuna dawa za aina tofauti ambazo unaweza ukaweka huku chini.
Kando na yale machuma yale kufanya hivi yale.
Kuna hiyo hapana. Hiyo unazungumzia mkenge ni dawa ya kutoa mimba. Labda mimba ina wiki 2, tayari ushapita ule muda wa kutumia zile P2 na hizo Flagyl. Kwa hiyo mtu anaamua kutumia zile za kutoa kabisa. Lakini anayozungumzia Leila, Leila anazungumzia dawa ambazo labda una infection, labda fungus huku chini zimekuwa komavu, kwa kuna dawa zile ambazo unatia huku chini kwa ajili ya kutoa ile infection.
Sawa. Basi hapo mimi niweke kando gazeti la Nipashe
Sawa sawa.
Dr.
Mwanga wa Jamii na nimalizie na gazeti la Habari
Betha
Bari leo.
Leo. Anasema daktari aeleza sababu kifo dada wa bilionea Msuya. Hii bado inaendelea hii.
Kesi endelevu.
Inaendelea.
Kamera kufungwa majiji manne kudhibiti uhalifu. Eneo mengi
Hiyo ni habari imetokea kama wiki moja katika hiyo issue ya kamera katika shule iko kule Pwani, ni katika shule ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
ya kamera hii.
Ushafahamu? Mkutano huo uliweza kuongozwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni.
Ahmad Masauni.
Umeona eh? Na katika mkutano huo
Tubingwa kabisa huyo.
mtu poa sana huyu.
Mtu
Ukiwa na namba yake huyu wewe mtu bingwa sana hapa nchini ukiwa na namba yake. Sasa katika kabisa kabisa.
Na imethibitishwa muda wote. Tona umepokea.
Kabisa. Umeona? Unaambiwa katika mkutano huu waliweza kuangalia katika nyanja ya usalama hapa nchini. Ushafahamu eh? Uhalifu mwingi sana unakuwa unatokea. Kwa hiyo wakataka waweze kuanza katika mikoa minne.
mikubwa hapa nchini. Kwa hiyo wameanza na Dar es Salaam ambao ni mkoa wa kibiashara, wakaja makao makuu ya nchi Dodoma, na wakaja na mkoa wa Mwanza pamoja na Arusha.
Sawa. Dodoma, Mwanza na Arusha.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kikubwa kuweza kuangalia katika nyanja ya usalama hapa nchini wanaweza wakaidhibiti vipi. Kwa sababu tunaona hata nchi za wenzetu ambao wameendelea, masuala ya kamera ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana.
Ndio.
Alafu muda mwingine
Kwanza hamna trafiki barabarani.
Viko mpaka mitaani.
kabisa kabisa. Alafu muda mwingine vinaweza vikasaidia katika uhalifu, matukio ya hapa na pale.
Ni kweli.
Umeona kuna ajali ambayo ilikuwa imetokea kipindi kile, yule dogo bodaboda yule anayepandisha pandisha hivi.
Vitu vingi tu.
Watu walijaribu sana kutafuta. Unajua vitu kama vile mtu huwezi kuchukua, lakini mnavyoziweka zile kamera
Junior. Ndugu wangu yule kutoka Kinondoni.
Kamera.
inakuwa inasaidia kupata matukio. Tunaona kuna ajali ilitokea mwendokasi. Sio kama mtu anaweza kupata, lakini zile kamera CCTV
Kamera.
Kamera.
Ni kweli.
Ilisaidia.
zinasaidia. Kwa hiyo sasa hii Masauni akaona hii tukiweka barabarani itasaidia sana kujua baadhi ya matukio
Inaweza kawa funzo sana.
Kwa hali ya usalama.
ya uhalifu hapa na pale.
Sawa.
Sawa, habari nyingine inasema Muhimbili yajivunia tiba.
Hapo. Hata mimi nyumbani kwangu nimefunga Felicia. Kwa hiyo bwana unakuja kuja una taarifa, unajifanya tu unakuja unagonga gonga, oh shemeji, sijui nini.
Kabla hiyo. Bwana, unajua umechukua waya wako wa simu umeweka mfukoni. Inaweza
Kumbe wewe
Mimi nikajua
bwana kaa hapa.
swala lako ni shemeji.
moja nipigia simu.
Kuna wana fulani akiona pale kuna kawaya hivi nini
Sema mwana tuachane masiara.
Mzee wa Zengo.
Ukitaka kujua CCTV hatari. CCTV na mdakadi mchawi.
Kabisa, kweli.
Wenyewe tunasema hawaonekani.
Mpaka mchawi.
Kweli?
CCTV.
Inanasa mpaka mchawi.
CCTV.
Aje, aje, aje.
Wewe.
Kweli?
Nakamata hadi mchawi.
Aje.
Sio kweli.
Wewe
Inakamata mpaka
Unakataa.
inakamata mchawi CCTV.
Unajua CCTV wewe?
inakamata. Wewe.
Kweli?
Wewe.
Aje.
Yaani
CCTV
Huyo mchawi wako aje.
CCTV,
inanasa
Yaani
subiri kwa
kila kitu.
CCTV.
haya, hebu subiri.
Atajikuta pale.
Hujanielewa?
Subiri.
Subiri, mkunga subiri, nisikize.
Miamo Ali Mkuju, nisikilize mimi kwanza.
Hapo hapo. Nakuongezea hii. Utaendelea nakuongezea.
Sema.
Kuna tukio lishaye kutokeaga mkoani nahisi Mbeya. Mbeya Iringa. Kuna mzee mmoja alikuwa na familia yake, amezaa mtoto wa kichanga ile. Sema na ni mambo ya kiundugu.
Ya kiu.
Inavyosemekana ilikuwa ni mama mkwe. Yaani mama wa mwanaume.
Oho.
Usijui umenielewa? Design na hiyo bato ilianza kwa mama kwa yule mkwe wake mwanamke. Walikuwa hapatani. Maza yuko Mbeya. Sio umeelewa? Lakini tukio limekuja kutokea Tabata. Unaambia yule bi mkubwa mkwe katoka Mbeya mpaka Tabata. Ile nyumba kubwa kabisa, yule jamaa alijaliwa, alikuwa na hela. Oh, akapiga CCTV kamera kote. Unajua kote? Jamaa akapiga CCTV kamera hadi chumbani kwake. Kwa hiyo yeye anajua kwa nini.
Mama anatua tu.
Mama kaanza kutua, unaambiwa pale nje. Katua pwa, alipotua sio kaja na mjomba. Mjomba kaja naye pwa. Basi katika kuja hawaingii mlangoni. Wao wakishakuja ile wanaingia katika engo zile za nyumba.
Ndio nakuingilia.
Wakaja wakaingia katika engo. Huwezi amini.
Wewe
So eti hiyo.
Yule jamaa wewe.
unahadithia sinema au ni maisha?
No,
So eti hiyo.
Kweli, kweli.
yule jamaa, no, yule jamaa ile video aliitoaga.
Hiyo habari ya Mbeya.
Aliitoaga akasema kabisa huu ni ukweli.
Wako uchi wao.
Yaani kitu ambacho usichokijua, ngoja nimueleweshe kitu.
Amna, walikuja na nguo nyekundu. Kwa CCTV kamera inanasa kila kitu.
Ngoja nimuongezee kitu David, kitu usichokijua. Mchawi kwa macho yani haonekani. Ila mchawi mwekee kioo utamuona.
David
Basi sawa.
Kwa hiyo inanasa
Felicia, mimi
Tuwape fursa
kila kitu.
naomba niulize swali la mwisho.
wasomaji
Kwa hiyo hapa tuko Salamanda, kuna cameras kila kona. Ina maana hapa wachawi wanawaona.
kwamba
Wewe kuna wachawi wangapi hapa wameshikwa wewe?
Nitakwambia tukimaliza kipindi.
sawa.
Kuna wachawi
Chukua hiyo.
Sawa.
wamekuwa captured.
Nitakupa hiyo.
Tumalizie gazeti hilo. Anasema maagizo ya Samia yaanza kung'ata. 40 maroni wakiwemo madiwani, wataalamu TEHAMA, 14 kortini.
Ameanza kung'ata.
Watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano, watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Usalama wa taifa wapata boss mpya. Habari ukurasa wa 7. Anasema mapato Stamico ya paa zaidi ya mara 60 yajipanga kuanzisha benki ya wachimba Tanzania. Basi mimi niseme mpaka kufika hapo sina ziada. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga, binti Glory,
Glory.
Naam, naam, naam.
kwenye habari za michezo.
Mlimbwende wa Manara TV.
Za michezo.
Karibu.
Asante sana David Felician. Kwa upande wa michezo na magazeti mawili, Sport Extra pamoja na gazeti la Mwana Sport. Anasema Gamondi amchambua Pacome, chenga zake, pasi zake gumzo.
Lazima angefanya hivyo bwana.
Kabisa.
Wajua mmoja mchezaji ambaye amekuja. Kwanza huyu jamaa alikuja kama Zuzu. Samani kwa msemo ambaye anapenda kutumia bosi madam Amina Zuzu.
Kama jina lake.
Lakini
Na hapo hapo nataka nikuongezee.
kwenye
Madam toka aite mtu Zuzu, huyo Zuzu huwa anamprove wrong.
Mwenyewe ndo Pacome.
Kweli.
Unaona? Kaja kama hiyo Zuzu na hiyo jina yake Zuzwa ndo kabisa ukiichanganya mwisho wa siku ndio leo watu wakaja akasema Zinedine Zidane.
Ndio. Zidane.
Zidane.
Lazima uprove wrong huo Zuzu.
Bwana, sasa huyu Zuzu au Zizu au Zidane. Mimi bwana kusema kweli nilikuwa namuona Gachama kwenye mpira wetu hapa wa midfield ya wengi. Lakini sasa hivi tumeongezewa huyu jamaa Pacome.
Huyu jamaa.
Piga sana mpira. Na kama leo hii, leo kuna mechi ya ligi kuu Yanga
Dhidi ya
Dhidi ya JKT.
dhidi ya JKT, na washauri kama wewe ni mwana Yanga Afrika bwana, wahi Chamazi pale.
JKT Tanzania.
Kwa TV sawa utakuwa unaona, lakini ukiwa pale ndani ukaangalia burudani ya Max Nzengeli, ukamwangalia Pacome na yao yao.
Ukaone. Utapata la
Yao Kouassi.
Abaigina nasemaje hapo?
Anasema mastaa Simba waonywa, Chama Ngoma wapewa kazi maalumu, Luis Phiri wajifua ufukweni jua kali.
Wanasafiri kuelekea Zambia. Mkunga, safari ya Zambia.
Safari ya Zambia bado, kwa sababu Simba leo wanarudi kambini. Leo wanarudi kambini. Kwa sababu vumaliza mechi yao ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Kwa sababu hawakuwa tena ratiba nyingine, kwa hiyo wachezaji akawa wametawanyika. Leo wanarudi kambini, wanajiandaa na hiyo mechi dhidi ya Power Dynamo, lakini pia wanajiandaa na michezo ya Super League. Yaani kiufupi maandalizi huwa yaishi.
Yaani kwamba Simba iko busy sana sasa hivi.
Yaani timu zote kwa sababu hata Yanga wenyewe wanamaliza mechi yao leo, lakini watapewa siku 3 za mapumziko.
Iko busy.
Ili wasafiri kuelekea Morocco.
Yaani bado kusafiri kwenda Morocco. Ijumaa watakiwa kurudi tena kambini. Kwa hiyo Ijumaa watarudi tena kambini mechi kisha leo. Kwa hiyo unaweza kaona yani sio kama mechi ligi imesimama, kila kitu hapo ndio kinakuwa
Kimeisha.
Imemaliza hiyo.
kimeisha. Kuna vitu vingine vinaendelea, kwa sababu ndani ya hiyo story Robertinho mwenyewe ameomba apate mechi hata mbili za kirafiki, kwa sababu watakaa muda mrefu, siku 30 bila kucheza.
Yeah. Mwezi huo.
Tunaendaje yani bila kucheza?
Huo ni mwezi mzima huo.
Yeah.
Sawa.
Sawa, anasema Aziz Ki avunja rekodi Yanga. Ni rekodi gani hiyo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Sport Extra uweze kujua nini ambacho kimeandikwa. Na kamata gazeti la Mwanasport anasema Kafu yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali.
Hapo kwenye kafu kwenye beba
Ndio hicho cha kusema.
Kwenye mambo
Simba hapo.
CAF ya tena Simba, advantage ambayo Simba wameipata hapo, wakiingia hatua ya makundi, mechi yao ya kwanza wataanzia hapa Dar es Salaam, na mechi yao ya mwisho watamalizia tena hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sawa.
Sawa, anasema dakika 250 Gamondi apagawa.
Na kwa kuongezea, hiyo ndio faida ya kuvuna pointi nyingi,
Dakika 250.
Pointi nyingi, ni kweli,
Mm.
kwa sababu hata wamesema hata akiingia katika hatua ya makundi, yani kwa mfano ikitokea
kweli mkunga.
Mm.
labda watolewe na Power Dynamo, lakini kama kienda kiwatoa Power Dynamo,
Na Power Dynamo.
Mm.
unajua CAF na vilabu vyao vile 10 ambavyo ndio vinashiriki Super League.
Super League.
Kwa hiyo watakomezeka, timu nyingine za kuja watakuja kujazia.
Sawa.
Hivi Mkunga, hapo hapo mimi katika kuuliza nataka niweze kuchangia.
Mm.
Endapo ikaja ikatokea, maana umejaribu kuzungumza katika issue ya pointi. Endapo kaja ikatokea Simba tena, kwa sababu ni moja kwa moja yupo katika makundi, ikaja ikatokea akaishia hatua ile ile ambayo msimu uliopita ameishia robo, labda je, msimu ujao vile vile bado pointi zake zitakuwa zinamlinda?
Robo. Pointi, yani ukifikia tu robo, pointi ziko hapo.
Zinakulinda
Pointi ziko.
Pointi ziko hapo.
Yaani kitu kibaya kutoka hiyo, yani kama unaona vile Azam. Azam kwa namna ambayo pointi kidogo zimeenda kupungua.
Down.
Zimeenda chini, zimepungua.
Unajua unapotoka kila hatua moja kwenda nyingine pointi inaongezeka. Kila hatua moja kwenda nyingine pointi inaongezeka.
Inaongezeka.
Mkishafika sasa hapo kwenye hizo nini sijui kwenye group stage, mkaenda mkawa sijui wa kwanza kwenye kundi au wa pili, mkaingia robo, pointi zinaongezeka.
Sawa, anasema dakika 250 Gamondi apagawa. Anasema kocha wa Singida Big Stars ataja sababu ya kichapo.
Juzi dhidi ya JKU.
Ndio anasema ukishangaa Mandonga utakutana na ya Azam FC. Nimeweka nukta hapo kwenye upande wa michezo, kijiti na kirejesha kwa David Felicia.
Yaani hiyo katika kumaanisha kwamba Mandonga na Azam baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Mmoja.
Maneno mengi
Lakini bwana bora Mandonga bwana.
Naam.
Bora Mandonga.
kuliko Azam.
Kwa Mandonga na Azam, wewe unachagua Mandonga.
Bora Mandonga.
Kuna sehemu nilipita kwenye Instagram, kuna mwamba mmoja hivi, mdau mkubwa wa michezo, mwandishi wa habari mkubwa, simtaji jina.
Eh. Eh.
Yeye kasema tatizo lipo kwa uongozi wa Azam wenyewe, sio wachezaji wala sio nini. Wanatakiwa kuna kiongozi mmoja wamnyofoe, atoke, waanze upya.
Ni maoni hayo ya
Maoni ya jamaa hiyo.
Maoni ya
Eh.
Kwa
yachukuliwe kama
wanasoka hayo.
hiyo sisi tuishie
maoni.
Eh.
hapo na Abdul Mkenge kwenye wadhamini.
Tuna washukuru wadhamini wetu pia Optics ambao wanajihusisha na masuala ya Tinted, masaa manini na nini lile accent nini?
Accessory.
Sema leo.
Accessory.
Mimi najua kusema ile bracelet.
Accessory.
Accessory.
Bracelet.
Bracelet. Hiyo ndio najua hiyo
Bracelet.
Bracelet.
bracelet. Hiyo kwenu India. Lakini pia tunashukuru GSM, ndio wametushika mkono kwa asilimia kubwa mpaka kuwaona hapa.
Mhm.
Lakini
Habari njema.
Mhm.
habari njema.
Mhm.
Tuseme. Mtaje mseme.
Mtaje bwana.
Habari njema iseme.
Habari njema inatujia hivi karibuni, bado iko mwishoni mwishoni. Iko mwishoni mwishoni kesho.
Mwishoni mwishoni.